Niko Saranda hapo. Mimi nitaka kuulizia, nitaka kujua waamuzi, tatizo la ligi yetu, waamuzi ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta mwamuzi, kuna wengine wana uwezo wa kuwa waamuzi, ni mwamuzi mzuri, lakini uwezekano wa kwenda na mpira kwenye matukio wanakuwa hawana. Sasa cha msingi ni kwamba wanatakiwa watafute waamuzi wenye weledi mzuri ili waendane na matukio ya mpira, pasiwepo na malalamiko kwenye hiyo sehemu.
Ah, ule mm.
Sasa mwamuzi atakiwa aende na mpira ulipo, na kama mwamuzi anafanya makosa, basi huyu mnayemsema huyo ndio msimamizi wa ligi, wakae basi kwenye kamati zao, wawe wanawaonya mapema waamuzi, basi ligi yetu iwe bora zaidi, isilalamikiwe mara kwa mara juu ya waamuzi.
Mm.
Ndio maana mara nyingine tunahisi kwamba hawa waamuzi wanapewa hela, kumbe ni uwezo wake mdogo wa kuwa mwamuzi.
Asante sana kutoka Manyoni, Singida.
Sawa sawa,
Asante.
asante.
Maoni yake pia amefika hapa, na uzuri hapa tupo kwenye sehemu husika hapa. Kwa hiyo maoni yako yakifika hapa yaenda kuchakatwa huko. Waamuzi wanatajwa sana.
Ya, ni waamuzi ni ugonjwa wa dunia nzima, sio ugonjwa wa Tanzania. Ila Watanzania wakizungumza lazima waizungumzie nchi yao, lazima wazungumzie ligi zao.
Unakiri kwamba ni janga la dunia.
Ni gonjwa la dunia, gonjwa la dunia.
Mm.
Hili ni gonjwa la dunia, lakini aliyoko hapa leo ni afisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania, na hakuna namna wanaweza wakaniuliza kuhusu waamuzi wa ligi kuu ya England au ligi kuu ya lazima watuulize hapa.
Ndio. Lazima kuulize ligi yetu.
Na chao sasa hivi nafurahi kuona Watanzania wanapenda kitu chao, wanapenda ligi zao, na ndio maana ligi yetu inazidi kupaa, ligi kuu ya NBC inazidi kupaa kwa sababu watu wanaipenda ligi yao, wanaijadili ligi yao, wanaifuatilia ligi yao.
Mm. Ndio.
Sasa kwa nini nasema ni janga la dunia? Wenzetu walioendelea huko kimataifa.